Jamani, tunafahamu kwamba kila inapofika tarehe kama ya leo Januari, Mheshimiwa Rais anapoadhimisha siku yake ya kuzaliwa, huwa ana utaratibu wa kupanda miti kama kutoa hamasa.
Anapanda miti?
Anapanda mti.
Yani okay.
Yani unajua kupanda mti.
Kupanda mti.
Okay, anapanda mti.
Kuna
Mnaoniona YouTube nadhani mnaelewa. Kwenye udongo,
Tunajua hapo sasa.
Hivyo unazidi kuharibu sasa.
kwenye ardhi, kama njia ya kuhamasisha.
Unazidi kwa unatotola.
Naombeni mniache. Kama njia, alafu tulieni, Mheshimiwa Rais ananisikiliza hapa. Kama njia ya kuhamasisha mazingira safi na salama, lakini pia kuendelea kuhamasisha vijana kupanda miti na kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoka kwenda kupanda ule mti kwa lengo. Yes, kwa hiyo unavyoenda kuplant ule mti, unaacha lengo pale ili kesho na kesho kutwa kizazi kinachokuja wasiende kuharibu mazingira, wasikate miti. Miti ina faida nyingi sana. Lakini pia mazingira yamekuwa yakikabiliwa na vikwazo vingi ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji na changamoto nyinginezo. Juhudi kadha wa kadha ambazo zimeendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha mazingira yanahifadhiwa ikiwemo upandaji wa miti. Na hata hivyo jamii bado haina elimu ya kutosha kuhusu uhifadhi wa mazingira, na ndio maana mtu akiona leo Power Breakfast tumeamua kumsupport Mheshimiwa Rais labda kupanda mti sehemu fulani na sehemu fulani, basi tayari kila mtu atadefine anavyo define, lakini hawaelewi it's not only about kumsupport the president, lakini ni sisi pia kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa kuliona hilo, tumeungana na wadau hapa wa mazingira. Tuko na Ishengoma Joseph Mlagila ambaye ni mdau wa mazingira na mkazi wa Kimara, karibu sana.
Mailila. Asante sana.
Lakini pia tupo na Bertram Luvanda, ni mdau wa mazingira, pamoja na Anushi Idrisa, mdau wa mazingira. Karibuni sana jamani.
Karibuni sana kwenye Power Breakfast.
Asante Tumeelezwa hapa na pale kwamba ninyi ni wadau wa mazingira.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwenye sekta ya mazingira ni pana sana. Kwa nini mmesema ninyi ni wadau wa mazingira? Ni kipi ambacho kinawaonesha ninyi ni wadau wa mazingira?
Okay, labda nielezee hili swala kwamba tumeionyesha kwa upana zaidi kwamba sisi ni wadau wa mazingira kutokana na changamoto ambazo zipo katika jamii zetu zinazotuzunguka na pia kutokana na changamoto tunazozipitia sisi wenyewe binafsi katika maeneo yetu tofauti tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ikabidi sasa au tukaona kuna haja ya Watanzania kunufaika na mpango ambao tuliamua kuweka kwa ajili ya utoaji wa elimu juu ya uhifadhi wa vyanzo vya maji pamoja na mazingira kwa ujumla.
Okay. Kwa hiyo hiyo ni taasisi au mnafanya kupitia njia gani, au mnaenda tu mnapanda tu mnafanya mambo ya mazingira tu kokote?
Yes. Hapana, nikisema ni taasisi nitakosea kwa sababu ndo tupo kwenye process za usajili wa taasisi kwa sasa hivi, lakini pia kwa mfumo tunaotumia sasa hivi ni mfumo wa mikutano na pia kwa kupata ushirikiano kuanzia ngazi za chini zikiwa ni serikali za mtaa kupata kibali kutoka kwa afisa mtendaji wa kata husika na kuwa naenda kwa.
Okay. Aha. Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamasa imekuwa kubwa kiasi gani, uelewa juu ya masuala mazima ya mazingira kwa Watanzania?
Okay, kiukweli imeleta tija cha kwanza, na pia kutokana na mapokeo tunayopata kwenye jamii husika ambazo zinapokea elimu hiyo, na pia imesaidia kwa namna moja ama nyingine, maana ni elimu ambayo imepenya kwa baadhi ya maeneo ambayo tayari tumehudumia. Yes.
Karibu bosi wangu pale. Na kampeni hizi ama ajenda hizi ambazo mnazifanya za mazingira, mnazifanya kwenye ngazi gani? Kijamii nje ama kwenye eneo la upande wa elimu tu, labda kwa wanafunzi na vitu kama hivyo, au mnafanya maeneo gani maeneo gani?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Elimu tunayoitoa na hizi kampeni za uhifadhi wa mazingira kiujumla tunazitoa kwenye maeneo ambayo of course yana changamoto kubwa sana ya uchafuzi wa mazingira. Kwa mfano maeneo ya masoko, yes, maeneo ya masokoni, lakini pia maeneo ya kando kando ya mito.
Umekuja.
Of course kumekuwa na changamoto ya utupaji ovyo wa taka kwenye maeneo ya mito. Yes, kwa hiyo hayo maeneo tunayafocus sana kwa sababu tumeona ndilo eneo ambalo limeathirika kwa kiwango kikubwa sana na changamoto ya takataka.
Miongoni mwa kero ambazo kiukweli kabisa Kana Sama ambazo mimi binafsi zinanikereketa, yaani mimi ni mkereketwaji mkubwa, ni eneo la soko kutokuwa na ustaarabu wa usafi. Yani lile, yani soko lolote jamani, siwezi sema nimepita yote, lakini pia sitaki kutaja masoko, lakini kuna masoko ambayo yanasikitisha, yanatisha, kama vile ambapo, yani kama vile ni chakula hakiko produced pale. Tunafanyaje hapa wadau wa mazingira jamani? Kwa sababu tumeweka dustbins, zimewekwa dustbins pale na halmashauri, yameweka mabango usitupe taka hapa, bado unakuta mtu anatupa, usijisaidie hapa, haja ndogo anajisaidia hapo hapo hapo. Kuna mama ntilie pembeni anapika supu, na supu ya mama ntilie ni tamu, lakini pembeni kani katoka kufanya yake. Tunafanyeje wadau wa mazingira hapa? Sababu mazingira sio tu kupanda mti kuonesha hamasa, tunamsupport Mheshimiwa Rais, lakini kuna maeneo yanatisha, watoto wetu wanakuwa pale, wanacheza pale, na sisi tunanunua vitu pale tunaenda kupika majumbani.
Sawa. Hapa nadhani cha msingi ambacho yani sapoti kubwa inahitajika, nguvu ni nguvu ya serikali pia kutia msisitizo.
Ndio.
Unajua kuna changamoto ambazo tunazisababisha sisi wenyewe, na tukisema labda tumeweka utaratibu wa kusema kwamba zinakuwepo faini labda kwa yule mtenda wa lile jambo, kwa sababu kuna taratibu. Kama ni soko kuna taratibu, kuna vyoo tayari vipo kwa ajili ya huduma hizo, na pia kuna huduma nyingine ambazo zinatolewa hususan kwenye upande wa haja kama ulivyosema hapo ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tukiweka taratibu na kuzizingatia kwa usahihi zaidi, hususan kwenye upande wa kujihifadhi, upande wa haja, itaboresha zaidi na italeta muonekano mzuri au itatengeneza
Hamasa au utatengeneza nini? Yani hapo sijaelewa.
yani kwenye yani italeta hamasa nzuri kwenye upande, yes, italeta hamasa nzuri kwa sababu ukiweka msisitizo labda ni fine kwamba ikigundulika
Okay. Faini zinawekwa kaka. Faini?
ni sahihi, lakini issue ni kusisitiza.
Mimi nadhani labda nyinyi kwa sababu mmekaa mnafanya pia hizi kazi, tatizo la uharibifu wa mazingira ni tatizo la elimu kwa maana uelewa, au ni tabia tu ya watu?
Ah, bana.
Kwa sababu umezungumza kuhusiana na watu wanatupa takataka kwenye hii mito.
Yes. Ndio.
Ni kweli watu waelewa wanachukua wanakifanya pale, au mtu kasha, yani ndio tabia yake? Kwa sababu kwenye hata hivi vyoo sehemu za kujisaidia kwenye masoko na nini, choo kipo, lakini kuna mtu tu lazima afanye outside job.
Anaenda anafanya nje ukutani.
Sasa ni tabia, ni elimu kweli?
Asante ndugu mtangazaji, hili jambo linagusa maeneo yote mawili. Elimu of course imetolewa, na ndio maana tukaona kwamba tuzidi kuitoa elimu, tuzidi kuihamasisha jamii ione kwamba kuna umuhimu mkubwa sana na kuna faida kubwa sana katika kutunza mazingira, especially hayo maeneo ya vyanzo vya maji, kwenye mito, kwenye masoko, lakini pia upandaji miti. Changamoto ya kutokujali pia kwenye jamii yetu ipo. Kwa hiyo sisi hiyo ni moja ya jukumu letu kwamba kuendelea kuikumbusha jamii ione kwamba kuna haja ya kutunza mazingira ambayo yanawazunguka, kwa sababu mazingira yasipotunzwa vizuri ina athari kubwa sana, sio tu kimazingira, hata kwa binadamu mwenyewe ambaye anaishi lile eneo.
Mazingira.
Na anaishi pale.
Yes. Kwa hiyo kuendelea kuwakumbusha mara kwa mara, kwa sababu binadamu ndivyo tulivyoumbwa, tunahitaji kuendelea kukumbushwa mara kwa mara.
Kukumbushwa.
Kukumbushwa mara kwa mara.
Yes.
Miti mnapata wapi nyinyi? Yaani miti ya kupanda
Ya kwenda kupanda.
au mwisho
Isije kawa wanang'oa miti wakapanda miti.
wanapanda mtu, wanang'oa mtu wanapanda mtu.
Kwa kweli hapo sio mazingira tena hapo.
Kampeni za upandaji miti kuna wadau huwa tunashirikiana nao. Yes, kuna wadau huwa tunashirikiana nao. Kuna ambao huwa wanaita vitalo vya miti, eh? Yes.
Ndo ambavyo mnavinunua mnaenda sasa mnapanda.
Yes.
Kuna kitu kimoja Sam ambacho kinanitatiza pia, leo nitakuwa mtatizwaji. Kuna sasa hivi tumekuwa tuna mashirika mengi sana ya masuala ya mazingira.
Na mabalozi wa mazingira ni wengi, wanafanya kampeni za mazingira kama beach cleaning. Tunaona kipindi fulani ambacho cha nyuma huko kati Mheshimiwa Makonda akiwa ni mkuu wa mkoa alikuwa na ile taratibu ya kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, sijui bado inaendelea au imeisha, lakini ni miongoni mwa njia ambazo zinaendelea kutoa hamasa na kutoa elimu juu ya usafi wa mazingira. Lakini nataka kujua kitu kimoja. Kuwepo kwa mashirika ya mazingira ya kutosha mengi Tanzania kunaweza kuwa suluhisho kwa ya kuleta mazingira safi na salama kwa Tanzania, au ni kujificha tu katika hizo mashirika na mataasisi ili kujikwamua kimaisha?
Yes.
Kwa sababu ukikuta proposal mnazoziandika, budget mnayoomba kwa donors, budget ikija tunajiuliza hii budget mmetumia kufanya nini?
Okay. Asante.
Not being sije nikaonekana niko against the mimi ni mdau mzuri sana na wao, nafanya nao sana kazi.
Asante Najma.
Maliza hapa uone. Leo zam zam.
Ikija zamu yangu na nisaba.
Asante. Ndugu mtangazaji, uwepo wa taasisi na mashirika mengi.
Mic yangu unaikimbia boss.
Okay.
Igeuze kidogo, unasika kwa mbali sana. Ewa.
Ehe, hapo hapo.
Okay. Asante. Uwepo wa mashirika na taasisi nyingi ambazo zinadili na masuala ya mazingira inasaidia kwa kiwango kikubwa katika hizi kampeni za uhifadhi wa mazingira. Sasa of course changamoto bado, jamii bado kulipokea hili swala la usafi wa mazingira na uhifadhi wa mazingira kiujumla imekuwa ni changamoto kubwa sana. Jamii hailipokei kiwepesi hili jambo. Yaani tuna hali ya kupuuzia. Kwa hiyo binafsi tunaona kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuweka nguvu kubwa sana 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 kuendelea kuihamasisha jamii hii. Kuendelea kuihamasisha ndio njia pekee ambayo itaifanya jamii yetu itafikia hatua itastaarabika na itaona kuna haja ya kutunza mazingira. Kwa hiyo elimu ni lazima iendelee kutolewa maeneo mbalimbali kwa kushirikisha viongozi wa ngazi za chini kabisa kiserikali
Aha, na kila mwanajamii ameguswa moja kwa moja kuliko kwenda kumake.
kabisa.
Tunaona wanafanya kampeni za kwenda kupiga picha tu. Kuna maeneo tunaona mfiki jamani. Ah, pale mheshimiwa balozi sijui wapi alikuja. So hii inaonekana sasa mnafanya kimkakati, sio lengo la kutimiza wajibu.
Kupanda miti naona kama watu wanaenda nao vizuri tu. Ila kutunza ile miti baada ya kuipanda Kuna maeneo tunaweza tukahamasishana leo birthday Mheshimiwa Rais tukapande miti Kawe, Clouds tukapande miti sijui Kisarawe.
Changamoto.
Baada ya pale, yaani tukishamaliza kuipanda pale, sisi pale ndo bye bye.
Basi.
Hakuna mtu anaye take care ile miti kwenda kumwagilia si na nini, kusema ndio pia anapishana. Hivi utaratibu huo unakuwaje au nini rai yenu kwa watu kuhusiana na zoezi la kuna mtu yuko nyumbani kwake huwa anausahau.
Ndio. Ndio.
Utunzaji huu ukoje kwa haya mazingira sasa?
Asante. Binafsi tumeamua kuja na tunaanzisha taasisi ambayo of course itakuwa ipo kwenye hatua za mwisho kiusajili, ambayo itakuwa na jukumu hilo la kuhamasisha upandaji miti, moja ya majukumu ya hiyo taasisi, sawa. Na moja ya shabaha yetu tumeliona ili ulilozungumza ndugu mtangazaji kwamba watu wanapanda miti baada ya pale kwa hili. Sasa sisi tutakuwa tunafanya monitoring, tutakuwa tunafuatilia mara kwa mara kuona progress ya miti yetu, kama imekufa kupanda mingine kwenye ule ambao umekufa. Kwa hiyo moja ya malengo ya taasisi tukishakamilisha huu mchakato wa usajili ni hiyo, kufanya kwamba tuwe na ufuatiliaji wa mara kwa mara wa kile ambacho tumeshakifanya tayari, ili sasa tusipite njia ile ile ambayo
Umekufa.
Wengine wanapita.
wenzetu wamepita.